Of course, moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu dada Tanasha Donna Oketch kuweza kutupa kionjo cha nyimbo yake mpya, ngoma yake mpya. Hiyo ni EP ambayo ni ya Tanasha Donna Oketch. For the first time ameweza kutuonyesha kwamba naye pia kuna kitu anakifanya, kitu fulani hivi cha moto ambacho kiko studio, anazidi kukipika, anazidi kutuaminisha mafans kwamba anaweza akafanya mengi sana ya kitofauti. Lakini pia Tanasha Donna Oketch imeonyesha kama hichi kitu bana ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kama kimempa stress fulani hivi, ama pia ikute ana mind business zake, lakini ni moja kati ya mdada ambaye anaonekana sana ameinvest sana sasa hivi na ameweka nguvu nyingi sana kwenye industry yake ya music, kwamba hahitaji tena zile bla bla zilizokuwepo kipindi kile akiwa na Diamond Platnumz, kama design fulani hivi amekamatiwa chini, haruhusiwi kufanya vitu ambavyo anavipenda. Basi yeye tu ameweza kutuonyesha kionjo cha ngoma yake mpya ambayo ameipakia kwenye Insta story yake, na pia vile vile tunajua kabisa kwamba sasa hivi ni moja kati ya bidada ambaye anajikita sana kwenye mziki, na aliweza kutupostia picha yake fulani hivi so amazing, picha ambayo inaonyesha kweli muonekano wake wa sasa hivi ni sawa na hicho kionjo cha mziki ambacho ametupatia katika hiyo EP yake mpya ambayo anaitengeneza sasa hivi. Akaweza kutupostia kapicha chake katamu sana, watu wengi sana wamedondoka na comment zao wakimwambia kiukweli Tanasha Donna, sasa hivi mambo yako ni moto, unazidi kushine, unazidi kupendeza, alafu vimoji vya love kama vyote. Kila mtu amedondoka na comment yake kuhusiana na muonekano wa Tanasha Donna Oketch. Wengine wamemsifia, wengine wamemponda. Of course ni lazima kitu kizuri bana siku zote kina negative feedback na positive feedback. Ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kupata feedback za tofauti tofauti, lakini positive zimekuwa ni nyingi sana, watu wakiamini ya kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi na kipindi cha nyuma kati yuko na Diamond Platnumz, sasa hivi ameonekana kabisa ana damshi zaidi na anazidi kuji maintain hata mwili wake, akizidi kupewa hongera nyingi sana na watu wengi ambao ni mafans wake wanamkubali sana. Mimi nikueleze tu kwamba endelea kutouch na sisi, nazidi kusogezea story ya Tanasha Donna Oketch. Alidondoka caption baada ya kuposti hiyo picha ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, akaandika quarantine and studio baby, alafu akaweka kimoji cha love, lakini love yenyewe ni broken ambayo imetiwa kile kimshale cha mkuki katikati ya ule upendo, alafu akaweka kimoji cha kufuli kufungwa, alafu akaweka hashtag simplicity. Sasa kwa wale watafsiri wa mambo kama haya ya mahusiano, si ambao kidogodogo tunaweza tukazungumza kwa upande wa pili, kwa sababu tunajua mambo ya mahusiano ukiona tena umetumia kimoji cha hivyo, yani kwamba kimoji cha moyo alafu moyo wenyewe bana umepitishwa mshale katikati, alafu akaweka pembeni na kimoji cha kufuli, kwamba maana yake moyo wa Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni breakable, alafu sasa hivi bana ameweka kabisa na kufuli, yani kwamba hataki tena kufungua, anataka ubaki hivyo hivyo ukiwa na maumivu, ukiwa na kimkuki katikati ya moyo wake, hataki tena kuufungua. Means kwamba vile ambavyo alizungumza kwenye exclusive interview ya True Love Magazine, alizungumza akasema kabisa kwamba hahitaji sasa hivi kuwa kwenye mahusiano wala hana mawazo hayo mpaka pale ambapo atamaliza miaka 3 ama 2 na zaidi, yani tunaanzia 2 kuendelea, inaweza hata ikaenda 4 ama inaweza ikaenda 2, lakini of course kuna watu wengi huo wanakataa sana kulingana na haya maneno ya Tanasha Donna Oketch kwamba eti atakaa almost 3 years ama 2 years asiingie kwenye relationship. Kuna watu wengi sana waliponda wakasema haiwezekani, huyo ataingia tu kesho kutwa, yani mtoto akikua kuwa atajisahau, ataingia tena kwenye mahusiano. Of course hatujui kama hili lina uhalisia wala lina ukweli wowote, lakini Tanasha Donna Oketch anazidi ku move on na mambo yake. Ni kweli sasa hivi yuko karantini, naye pia anazidi ku stay home ili stay safe, lakini pia amesema kabisa kwamba anazidi kujikita na studio na anafanya vitu vingi vya kitofauti. Anatuandalia EP moja ambayo itakuwa ni kali sana kali sana. Tanasha Donna Oketch alikuwa anaonekana kama ni moja kati ya mdada ambaye muonekano wake, vitu anavyofanya, anaweza akafanya biashara nyingi sana, na watu walikuwa wanamdondoshea hizo comment kama ushauri, wakimwambia anatakiwa move on na maisha yake na Jinsi alivyo muonekano wake, jina lake, kwa sababu tayari ameshatengeneza jina, basi anaweza kujikita kwenye biashara, anaweza kafanya vitu vingi sana mbali na mziki. Hivyo basi ameonyesha kabisa kwamba ndio anaanza step 1, kwamba anatengeneza pesa nyingi sana sasa hivi kupitia mtandao wa kijamii, ikiwa moja zaidi ni kuendelea kufanya mziki wake na kuendelea kuipa promo platform ya Boomplay Music, ambayo pia nayo tunaweza tukamuita ni ambassador, kwa sababu tayari alishaingia ubia na app hiyo hapo ambayo inasaidia kupata mziki wote na kusikiliza ukiwa na simu yako tu kiganjani. Kiukweli sasa hivi bana, amesema kabisa katika caption ya kwamba tactics without strategy is the noise before defeat, we just getting started, wagwan manager shall we? Alafu akaeka kimoji fulani vicha kama kuzomea, alafu akaeka kama anashangaa hivi, anashika yani anashangaa kwamba vitu vinavyokuja ni fire. Alafu akasema African Castro, alafu akaeka kimoji cha bendera ya Kenya, alafu akaeka mtu ambaye anazidi kupaza sauti jamani, kwamba still anakuja na anataka msikie mambo yanavyozidi kuwa moto. Alafu akaeka kimoji cha kunyanyua mikono juu kwamba hata yeye pia hataki kuzungumza sana, yani yeye bwana anaachia tu kila kitu kiendelee, maana vitu vinavyokuja hapo nyuma ni hatari, ni hatari, ni fire. Alafu comments zikadondoka kama zote, watu wakazidi kumfurahia wakisema kabisa kwamba of course tunaendelea kuitambulisha Afrika kidunia, na yeye ndiye mmoja kati ya mdada ambaye anaonekana kweli kutokea 254 anazidi kuiwakilisha vizuri sana. Mdada huyu kutoka 254 amezidi kuonyesha kwamba anaweza akafanya vingi sana without support ya mwanaume yoyote, yani kuanzia ex wake Diamond Platnumz na mwanaume yoyote ambaye anatarajia labda aanzishe mahusiano na yeye, basi yeye hataki kabisa, hataki support yoyote, anataka ajimanage yeye kama yeye na afanye vitu vyake ambavyo anazidi kuvifanya sasa hivi. Of course ameingia kwa Magix Enga akiamini kabisa kwamba watatengeneza kitu kizuri, maana nyimbo ya mwisho bana aliifanyia kule WCB kwa sababu alikuwa tayari tunajua baby tena na promo kama zile pale, lakini sasa hivi anataka afanye kitu cha kitofauti. Ndivyo ambavyo ametuahidi kwamba ni international producer, anafanya vitu vya kiinternational, hata mziki utakuwa kiinternational. Watu wengi sana wanasubiri hiyo EP ya Tanasha Donna Oketch, ingawa ametupa tu kionjo kwa juu juu fulani hivi, alafu ameenda tu, tunaweza tukasema ni acapella, na ni acapella of course, ya ameenda acapella, lakini still watu wakaanza ku comments, unajua tena watu wakazungumza wakasema of course you can do it, lakini lazima anahitaji playback za vitu vingine kama instruments za music na vitu vingine kama hivyo, ili msaidie zaidi yeye hapo kufanya kitu cha kitofauti na kuendeleza mziki, kwa sababu sauti yake kidogo at least haijakaa mkao sana. Of course ndivyo ambavyo watu huwa wanapenda sana kumdiss, kuzungumza wakifananisha sauti yake na ya mdada Hamisa Mobetto ambaye naye pia alikuwa ni ex wa Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo bana. Mdada huyu hapa leo story yake ambayo nimekusogezea ni hiyo, ndio maana nimekueleza uendelee kutouch na Bongo, usikilize hii story ambayo nimekudondeshea kwamba Tanasha ameonyesha kabisa kwamba licha ya Zuchu kusainiwa katika lebo ya WCB na yeye kupoteza mahusiano yake na Diamond Platnumz, kuwa na sintofahamu, kuwa hawaelewani tena, akaondoka WCB, na wakati amekaa pale kwa miezi 14, lakini hakuwahi hata siku moja tukasikia fununu kwamba atasainiwa WCB ama hata atapewa kipindi pale katika lebo ya WCB, kwa sababu pia ni presenter, alikuwa ni mmoja kati ya mtangazaji mzuri sana, lakini hatukuwahi hata kusikia hizo fununu. Ina maana alikuwa anabaniwa ama ilikuwa vipi? Basi zile stories zinazidi kuibuka kwamba of course Tanasha Donna Oketch kuna uwezekano basi yeye ndiye alijileta sana kwa Diamond Platnumz, lakini sio Diamond Platnumz ambaye alikuwa anamhitaji, kwa sababu angemtengenezea njia nyingi sana. Ingekuwa sasa hivi ndiye msanii ambaye amesainiwa WCB, angekuwa basi ana kipindi katika Wasafi Media na vitu vingine vingi ambavyo watu walivizungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini still ameonyesha kwamba of course yote hayo yanapita, na amezungumza kwenye caption ambayo nimekudondoshea kwamba hashtag simplicity. Akazungumza kabisa kwamba kuna vitu vingine bana ni lazima uvifanye without any kind of help kutoka kwa mwanaume. Ndivyo ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch anaamini kwamba anaweza akafanya vitu vingi sana vingi sana na akazidi kupeleka mziki wake mbali bila hata kutegemea msaada wowote kutoka kwa mwanaume wa aina yoyote. Hiyo ndiyo story ambayo sasa hivi bana inahit kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizidi kumpongeza. Of course amefanya kitu kizuri, maana anaamini kwamba anaweza akamove on mwenyewe bila kutegemea kitu chochote, lakini pia ametuonyesha kionjo cha burudani yake ama EP yake ambayo anatarajia kuitoa baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Swali linakuja, Tunafahamu kwamba alifanya mziki na Diamond Platnumz ambao ni Gere EP yake, na ikahit kinomanoma, ikaendelea kutrend na mpaka sasa hivi still bado ina trend na watu wanaipenda. Of course hatujajua labda ni kwa sababu kamshirikisha Diamond Platnumz ama pia ni kwa sababu watu wanawafuatilia sana na walikuwa wanamkubali. Je, sasa hivi atakapoachia hiyo EP yake ita trendi? Unaweza ukadondoka na mtazamo wako uzungumze kuhusiana na hiyo EP ambayo ametupa kionjo chake leo katika Insta story yake. Je, ita trend ama itakuwa pia ni bullshit tu kwa sababu tayari amesha break up na Diamond Platnumz, kwa hiyo atakosa wale mafans ambao walikuwa wanamfuatilia kipindi akiwa na Diamond Platnumz, ama vitawekwa vikwazo tena ili kumpoteza Tanasha Donna Oketch? Still hayo ni maswali mengi sana ambayo yanazuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na wewe nataka udondoke na mtazamo wako utujibie jinsi ambavyo unaona. Nikueleze tu kwamba hii ni story kubwa, story kubwa. Subscribe channel yetu ya YouTube uendelee kutana notification, wabariki zaidi. Mimi ni Ania na entertainer wako. Bye bye.